الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii leo kutembelea kituo hiki ambacho kwa maelezo ya Sheikh wa mkoa na ratiba alizoletea Dar es Salaam ya kuonyesha kwamba katika jumla ya mahala ambamo nitatembelea ni kituo hiki. Na habari ya kituo hiki ninayo kwa muda mrefu, na tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakwenda vizuri inshallah. Lakini niwapongeze wakina mama hawa na viongozi wote wa hii taasisi ya Mwanza Islamic kwa kazi hii mpaka hapa kufikia, lakini na kwa masomo wanayosomesha kama nilivyoyasikia kupitia risala iliyosomwa, baada ya kusoma watu Qur'ani na kuhifadhi na kusoma elimu nyingine, lakini mambo ya kiufundi nayo pia wako mbele. Haya ndio mambo tunayotaka kwa sasa, watu wasome elimu ya dini, lakini wakati huo huo kufuatana na hali ya mazingira ilivyo, wasome na elimu ya mazingira na mambo ya ufundi, ili waweze kufanya hii jamii ya Kiislamu kuwa mbele. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hii, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Lakini kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania niwahakikishie tu kwamba tuko pamoja na tutakuwa tunawaangalia, na mtu akiwa na mambo ambayo atakujua labda kituo hiki, basi kama alivyosema Sheikh mkoa, apitie Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ili apate jawabu lililokuwa vizuri. Na niwahusie tu mjenge mshikamano, mjenge umoja, mjenge mapenzi na mthamini baraza lenu, na muone ni jambo, ni chombo ambacho kiko kwa ajili ya Waislamu, wala hakiko kwa ajili ya chuo chenyewe, kiko kwa ajili ya Waislamu. Baraza liko kwa ajili ya Waislamu. Baraza tafsiri yake ni mwamvuli mkubwa sana wa taasisi zote za Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla, na lenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba juhudi ya mtu mmoja mmoja, taasisi, kikundi, jumuiya zinafikia malengo yale ambayo wao wenyewe wamejiwekea kwa mujibu wa katiba yao na kwa mujibu wa utaratibu wa Kitabu wa Sunna. Kwa hiyo nitahakikisha baraza kila mwenye juhudi yake asaidiwe na aweze kufikiria yale malengo ambayo anakusudia. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naombea Mungu, na kama nilivyosema mwanzo kwamba tuko pamoja, na kukiwa na jambo basi kupitia ofisi yetu ya mkoa na Sheikh wa mkoa, basi tutapitisha mambo yenu mliokuwa nayo mnayotaka, na nizidishe kusisitiza vile vile kwa wale wengine ambao hawajasajili, baada ya kuwapongeza hii taasisi ya Mwanza Islamic Center tulipoweka utaratibu wa usajili taasisi, basi na wao wajiunge kama walivyojiunga hawa Mwanza Islamic Center na wakawa watu wa kwanza, taasisi yao ndio ile namba moja katika taasisi zote Tanzania. Kwa hiyo na wengine nao wajitokeze kwa ajili ya usajili. Faida yake ni kubwa. Moja ya faida ni kwamba baraza liwatambue, kwa sababu baraza ndio wenye kuulizwa na serikali siku zote, nchi nzima hiyo, nchi nzima. Sisi tunayo habari ya mashehe wote wa nchi nzima, mashehe wote na walimu wote wa madaris na maimamu na nini, habari zake kuna mafaili mengi kwenye ofisi yetu, tuna habari ya kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unapokuwa ukijisajili, maana yake umetengeneza utaratibu Wa kupata pia maelekezo kutoka kwenye baraza kwamba nenda mwendo huu, nenda mwendo huu. Lakini pia utakuwa umepata defense ya kuonesha kwamba wewe unajulikanwa na baraza. Lakini pale itakapouliza kisha tukasema hatukujui, kitakachokupata kitakuwa kitu cha ajabu, na ni vibaya sana baraza kusema mtu fulani hatumjui, aliyekuwa ni Muislamu anaendesha mambo, lakini hatukujui kwa sababu wewe mwenyewe umejificha. Lakini kama mtakuwa mmefanya kama mfanya wa Mwanza Islamic, nadhani itakuwa hakuna matatizo yote, na ni muujiza mkubwa itakapokuwa wewe wajificha, hutaki kujieleza kwenye baraza lako. Kwani una nini wewe mpaka unakuwa hutaki kujieleza? Mbona wenzako waliofahamu vizuri kama wa Mwanza Islamic Center wamejaribu kujieleza, na tumeona, tumepitia, tumekubali, tumeona hawa wanafaa kuendelezwa na kusimamiwa. Basi wito wangu na mimi, na tutazungumza sana siku nyingine, labda niahidi siku nyingine tupate nafasi zaidi nzuri zaidi isiyokuwa hii, tutakuja kuzungumza zaidi na kujaribu kuelekeza zaidi na kupeana nyasia nyingine nyingi zaidi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kituo hiki kuwa ni kituo bora, na kiendeshe kazi zake vizuri, na wanufaike wakina mama wa Kiislamu na kituo hiki kwa kujipatia elimu na kujipatia na elimu za kiufundi za mazingira. Na Mwenyezi Mungu awajalie wenye kusimamia kituo hiki, awape taufiki na sadad waweze kukiendeleza kituo hiki. Bali nitoe na wito pia kwenye baraza la mkoa kwamba pamoja na kwamba anaelewa mnasimamia, lakini kama mufti sasa niseme kwamba endeleeni kutazama kwa macho mawili, endeleeni kuangalia hawa vizuri, endeleeni kuwasemea vile vile. Lakini pia vile vile naona viongozi wa serikali labda wako hapa watakuwa wameelewa kwamba kituo hiki kinaendesha shughuli zake pasina matatizo, na insha Allah taala tunataraji kutatokea matunda yalikuwa mazuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kheri ya dunia na akhera. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya rabbi wa ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma ردد كيد أعدائنا في نحورهم واشغلهم عنا بشاغل لا تكون ردا. اللهم من أرادنا أراد المسلمين بسوء واشغله في نفسه وماله وماله واجعل تدبيره في تدبيره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Ile zawadi iletwe, alafu maafisa itifaki natakiwa mwe mnajua tuna mashehe wa mikoa wengi. Kwa hiyo kila mnapopanga hizi item mjue kwamba mashehe wa mikoa wanatakiwa kukaa huko. Ili mjue mashehe wa mikoa ndio wenyeviti wa baraza la mikoa hiyo. Lakini kuna wajumbe wa baraza la ulama mtawague. Leteni zawadi hiyo. Zawadi haraka haraka na endelea na majukumu mengine. Asante sana. Sasa imekwisha. Baada ya hapo tutafanya.